Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, hili sakata la klabu ya Young Africans kuweza kudhulumiwa goli lao na klabu ya Mamelodi Sundowns bado linaendelea kutia gumzo katika sehemu mbalimbali, lakini pia kuendelea kutia gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari duniani kote kiujumla. Na hii inazidi kudhihirisha kwamba ni kweli kabisa klabu ya Young Africans waliweza kunyang'anywa matokeo yao. Ni kweli kabisa klabu ya Young Africans waliweza kudhulumiwa na kuweza kunyang'anywa tonge lao mdomoni kabisa. Leo hii kuna taarifa ambayo tufikia hivi sasa kuhusiana na shirika kubwa nchini England kuweza tena kuchambua mchezo ule ambao walicheza Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulikuwa unakamilisha hatua ya robo finali ili kupatikana mshindi wa kwenda nusu finali ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo tuliona Young Africans aliweza kutolewa kwa matuta kwa mabao 3-2, lakini kwamba haikutosha kwamba mchezo huo kwamba ulivyomalizika Young Africans waliweza kuhuzunika sana, waliweza kulalamika sana kwa sababu tayari walikuwa na asilimia zote za kwenda nusu finali, na tuliona kabisa kwamba katika dakika ya 59 Stephane Aziz Ki aliweza kufunga goli ambalo goli hilo lilileta utata, hatima yake wakaweza kukataliwa goli hilo. Sasa watu wengi waliweza kuumia sana, hata tofauti na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini wengi waliweza kuumia sana, lakini pia mashirika tofauti tofauti Tanzania, Afrika nzima kiujumla na duniani waliweza kuchambua mchezo ule, lakini pia waliweza kulichambua goli lile kwamba goli lile lilikuwa ni sahihi kabisa. Lakini bado haikuishia hapo, klabu ya Young Africans tuliona kwamba wamejitahidi kuandika barua kukata rufaa kwamba ikiwezekana goli lile, yani mchezo huo uweze kurudiwa au waweze kupewa matokeo au haki itendeke, kitu gani ambacho kitaweza kufanyika hapo. Lakini kwamba tumeona hapa juzi juzi kuna taarifa imeweza kutufikia kwamba Young Africans wameweza tu kupewa kiasi cha fedha na kwamba waweze kutulia tu, kwamba yule ambaye refa alikuwa akicheza mchezo ule ameshaweza kukamatwa na kuweza kutumikia kifungo, lakini pia kuweza kusimamishwa asichezeshe mchezo wowote mpaka pale msimu huu utakapoweza kumalizika. Lakini bado tunaona tu kwamba watu hawajaridhika. So mashabiki tu wa klabu ya Young Africans, hata mashabiki wa klabu zingine hawajaridhika kile ambacho kimetokea, lakini kwamba tunaona mashirika mbalimbali pia bado hayajaendelea kuridhika kutokana na taarifa hii, bado kuendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, kuendelea kuongelewa katika mitandao ya kijamii vile vile kwamba yani mashirika mengine na yenyewe yanazidi tena kuchukua hii habari na kuzidi kuiongelea siku baada ya siku, kwa sababu haijaonekana kwamba haki gani imeweza kutendeka na kwamba wahusika wenyewe bado hawajaweza kuridhika na kile ambacho kilichoweza kutendeka. Sasa shirika hili kubwa la habari limeweza kuongelea mchezo ule, lakini pia limeweza kuzungumzia kwamba rushwa ambazo zinatolewa katika michezo mbalimbali zinafanya kwamba mmong'onyoko wa timu tofauti tofauti kutoka Afrika, lakini hata sehemu zinginezo, lakini pia zinafanya kwamba timu ambazo zilikuwa zina malengo au zinatamani kufika katika sehemu fulani kwamba zikate tamaa na kushindwa kufanya jitihada ya kuendelea kufika katika hatua fulani kutokana na rushwa ambazo zinaendelea katika michezo mbalimbali. Wameweza kuzungumzia sana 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 mambo mengi kuhusiana na rushwa, lakini pia wameweza kuzungumzia sana mchezo huo wa Young Africans na Mamelodi Sundowns. Sio siri dhahiri kabisa kuna rushwa ambayo ilitumika, lakini pia wameweza kuomba sana uongozi wa FIFA kwamba waweze kujitahidi sana kuzuia swala hili la rushwa ambalo linafanya mmong'onyoko wa timu. Timu zinakuwa zinajitahidi, zinafanya jitihada kufika katika hatua fulani, lakini zinaangushwa kutokana na fedha, kutokana na rushwa ambazo zinaendelea kusambaa kwa marefa, lakini pia kuweza kupindisha matokeo na hatima yake kuweza kuikosesha nguvu au kuweza kuzikosesha nguvu timu ambazo zilikuwa zinafanya jitihada kuweza kufika katika sehemu fulani na kuweza kukosa nguvu ya kufika sehemu ile kwa sababu ya kuona kwamba hakuna haki inayotendeka, ni rushwa tu, rushwa juu ya rushwa. Ndugu wa michezo, na hiyo ni taarifa fupi ambayo imetufikia siku hii ya leo kuhusiana na shirika kubwa kule nchini England kuweza kuongelea masuala ya rushwa, lakini pia kuweza kugusia mchezo ambao ulikuwa ni wa mwisho kabisa kwa klabu ya Young Africans katika kukamilisha hatua ya robo finali ili kwenda nusu finali ya kombe la bingwa barani Afrika, ambapo kuna rushwa ambayo ilitendeka, rushwa kubwa sana ambayo ilileta gumzo katika mitandao ya kijamii, na huku kila mmoja akiweza kuumizwa na rushwa hiyo ambayo iliweza kutumika katika mchezo huo. Na sisi hatuna la ziada, tafadhali tusisahau comment kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante sana, tukutakie siku njema.